Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunanyanyua kiwango cha furaha kwa kuwaunga mkono wanasanaa mbalimbali ambao wamekuwa wakifanya kazi za sanaa, na kwa kazi ambayo serikali yetu inafanya inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, sisi kama wizara tutaendelea kuwashika mkono wanasanaa hawa ambao wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana ya kuleta furaha na faraja. Sanaa ni sekta kubwa sana kwa sisi ambao tunadumu kwenye sekta hii. Sanaa ni sekta kubwa pengine kuliko sekta yoyote, na tulipoingia tukaamini kwamba tukiiboresha sekta hii ya sanaa inaweza kuwa ni tiba kwa sekta nyingine. Wenye maradhi wasiende hospitali. Ukifurahi maana yake ni kwamba umeweza kupata tiba, pengine tiba ya moyo au tiba ya kichwa. Tunaunga mkono watu baki, na serikali itaendelea kuwaunga mkono wanasanaa wote. Na leo tumezindua mfuko wa sanaa. Leo tumpigie makofi mengi sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumezindua mfuko wa sanaa. Mfuko huu utakwenda kutia nguvu na kuongeza nguvu kwa wanasanaa ambao wanatamani kufanya sanaa lakini hawana uwezo wa kufanya sanaa, walioko vijijini, walioko mijini, wale ambao wanaamini wameweka ubunifu katika kazi zao za sanaa, ubunifu ambao unamfanya au unakufanya wewe na mimi kutoka nyumbani kuja hapa kusherehekea na kucheka na kufurahi. Huu ndio ubunifu ambao tunaufikiria, na sisi kama serikali tuko tayari kuwasaidia na kuwatia nguvu na kuwaongezea pale ambapo mmetengeneza kazi zenu za sanaa na mnatamani kuiona serikali ikiongeza jitihada kwenye kazi ambazo tayari mmezifanya. Umetengeneza kazi, pengine mchuzi umepungua, unataka fedha sasa ya kwenda studio kurekodi, kwenda kuiuza kazi yako. Serikali hii inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan iko tayari kukuwezesha ili kazi yako iweze kuingia sokoni.
Mpendwa mfanyabiashara, epuka wasiwasi na mawazo kuhusu biashara yako wakati huu wa mwisho wa mwaka. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA inakukumbusha kuwasilisha return, kulipa kodi yako kwa wakati pamoja na madeni ya kodi unayodaiwa kabla au mnamo tarehe 31 Disemba 2022 ili usherehekee sikukuu yako kwa furaha na amani. Tafadhali, ukiuza toa risiti. Ukinunua dai risiti yenye thamani sawa sawa na kiasi cha pesa uliolipa. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA tunasema Merry Christmas and Happy New Year.